Iliyopita, wiki iliyopita eh?
Ni siku kadhaa hapa nyuma, kama siku mbili, ni juzi.
Ni siku kadhaa eh? Ilikuwa birthday ya Rayvanny bana anapenda mambo ya kupeleka na polisi.
Washa kupeleka polisi Rayvanny.
Endelea, endelea, endelea. Hiyo nayo tunaipeleka.
Hivi.
Ajue kwamba anapenda michezo ya kupeleka na polisi.
Alright, ni tuseme ni siku kadhaa zimepita tangu birthday ya Rayvanny. Najua umepita kwenye mitandao ya kijamii muona. Na hata pia mimi kitu ambacho nimeshangazwa nacho kwanza kwenye birthday ya Rayvanny ni kumuona Harmonize ameenda kama surprise kwenye birthday ya Rayvanny. Nikajiuliza, maana hao sasa hivi ni marafiki kiasi hichi.
Ndio mashosti, marafiki.
Ina maana wale kuna vitu wanakuwa wanavifanya hata nje ya kamera pamoja, yani kwamba wanakuwa sehemu tofauti tofauti pamoja, wanazungumza sana.
Ndio.
Imenishtusha hii.
Sasa kwa nini umestuka?
Hivyo ukumbuke kipindi cha nyuma walivutana vutana sana hawa.
Wanaume si unajua nyinyi hamkaagi na vitu eh?
Wakaja wakafanya ngoma pamoja, lakini huu karibu wao sasa hivi umekuwa sio wa kawaida ndugu yangu.
Amna, kawaida tu. Mimi naona tu sawa na inawezekana hata nje baada hapo sikuta hata hawana hizo story, lakini sio mbele ya kamera.
Lakini kumbuka walikuwa close wakiwa kwenye lebo na walivyoondoka walisalitiana, unajua.
Mimi kitu ambacho kimenishangaza ni uwepo wa Malaika pale.
Naogopa. Yes, afu mimi nilikuwa nataka nikwambie. Hivi nimemwona Malaika anaingia kwenye gari ya Rayvanny, ile gari mpya ile Rolls Royce ile. Nikajiuliza anaikimbilia, anawahi tena wameshikana. Kuna video hapa, video inaonekana kabisa kwamba Malaika na Rayvanny wameshikana hivi, wanapelekana kwenye gari ya Rayvanny ile. Nikajiuliza, huu karibu wa Rayvanny na Malaika umeanza lini na kwa sababu zipi?
Na kwenye swala zima la kama mahusiano sio kweli, kwa sababu Rayvanny Malaika sio type ya wanawake ambao yeye eh?
Wewe una uhakika gani? Una uhakika gani? Kama sio type ya, yani wewe una uhakika gani kama sio type yake?
Yaani wewe nisikize mimi. Yaani sio, yaani sikiliza, sio kwamba Malaika ni kama jina lake, mrembo, mzuri, sawa. Lakini Rayvanny sio wanawake ambao yeye ana labda abadilike siku hizi.
Yaani unataka kuniambia kwamba hapendi wanawake wenye maumbo makubwa au?
Ehe.
Sasa sio straight tu, mbona kama unazunguka zunguka kati kitu kinaeleweka?
Ndio hivyo. Lakini kitu kingine ambacho labda nimeshangaa, lakini inawezekana pia ni mipango kutokuwepo kwa Fahyma pale, ikiwa ni tofauti na birthday zingine ambazo Rayvanny anasherehekea. Fahyma lazima awepo pale, lakini hii imekuwa tofauti. Au Fahyma alikuwepo?
Fahyma hajakuwepo, ndo nilikuwa nataka nikwambie hapa, sijamwona Fai kwenye birthday ya baba wa mtoto wake, na sio kawaida unajua. Siku ya kuzaliwa ya mtu ambao unampenda ni siku moja kubwa sana, kwa maana anaenda kuongeza umri wake katika maisha yake. Sidhani kama ni kutakuwa ni sawa kama ni mtu ambaye mimi niko naye kwenye a serious relationship, tena mama wa mtoto wangu, alafu hayupo kwenye siku yangu ya kuzaliwa, kwenye sherehe na siku yangu ya kuzaliwa.
Sasa inawezekana no, inawezekana unajua sasa, unajua sio kila kitu ambacho kinawekwa kwenye mitandao.
Ina maana anakuwa yuko wapi? Nje ya nchi.
Inawezekana Fahyma amesherehekea nyumbani, walivyorudi
Nyumbani wakati ile birthday imesherekewa pale ni wapi? Pale sio club, ni kama sio ofisini, pale ni nyumbani kwa Rayvanny.
labda Fahyma alikuwa yupo.
Mimi ninachojiuliza kwamba kwa nini Fai asiwepo pale? Lakini pia mimi nimejaribu kufuatilia sana na muona Fai anapost picha zake, ni mtu mwenye amani. Na kwa jinsi nilivyoona Fayvanny anaonekana kama ni mtu ambaye sasa hivi kama amechoka, alafu yuko tayari kwa lolote. Yaani haoni ajabu kupoteza chochote kwenye mahusiano. Yuko busy na mambo yake. Angalia hata picha zake. Yaani mimi namuona post zake nyingi ni za biashara, kazi.
Mimi ninavyoona labda Fahyma sasa hivi yuko busy sana na biashara, sawa, tofauti na vile ambavyo ilikuwa mara ya kwanza labda. So kwa sasa hivi Fahyma yuko busy sana na biashara na hivyo yani sio kwamba, na hata kama ikitokea wameachana inatosha sasa, wamekaa muda mrefu sana eh.
Sasa inatosha vipi? Wale ni wazazi wale, unajua.
Hapana, inatosha. Yani sio kwamba
Kwamba inawezekana Fai naye kachoka sasa.
kwa sababu yani unajua wamekuwa kwenye mahusiano muda gani?
Kwamba anataka kufanya maisha yake mengine.
Miaka mingi sana. Kwa hiyo hata kama sasa hivi Fahyma akaamua labda afanye maisha mengine, sawa, yani inatosha. Sio lazima tukae sana jamani. Mtu kukaa sana ni baba na mama.
He?
Yaani sio lazima tukae hivyo sana, na kama hakuna kitu ambacho, kwa sababu miaka ile yote ambayo walikaa ilibidi kama ndoa, kuwe na ndoa, na sasa miaka yote ndoa hakuna.
Sisi walishapelekana mpaka nyumbani wale.
Mimi nakaa nafanya nini?
Labda wamefunga ndoa ya kimila, sisi tunajuaje?
Kwa hiyo kama Fahyma na vizuri zaidi kwenye maisha kuangalia furaha yako. Sawa.
Furaha ni kitu kweli.
Furaha ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo kama unajiona hiyo sehemu furaha imepotea, ondoka.
Sidhani kama ni nzuri kwa Fayvanny na Rayvanny kwa sababu tayari wana mtoto wale.
Kuwa na mtoto kitu gani Medi? Tena sio watu wana watoto.
Unajua mtoto ni bondi kubwa sana.
Sikilize Medi, watu wana watoto sio mtoto, na bado maisha mengine lazima yaendelee. Mimi huwezi nikakaa na wewe eti tuna mtoto lakini sifurahii eti nikakaa kwa sababu kuna mtoto. Hapana.
Kwa hiyo kwa tafsiri hii, kwa hichi ambacho tumekiona, inaweza ikawa hakuna maelewano mazuri kati ya Fahyma na Rayvanny.
Mtoto atabaki mtoto. Kati ya Fahyma na Rayvanny.
Yes, inawezekana pia kwa sababu
Yaani kuna asilimia nyingi za wawili hao kutokuwa sawa.
na kama labda kwamba Rayvanny amefanya hivi labda kutaka labda kama
Sijaona hata posti. Sijaona hata posti ya Fayvanny. Wakati tunaongea hapa na confirm tena, labda inawezekana mimi nimejichanganya. Sijaona posti ya Fayvanny amemuwish. Hebu angalia, kuna posti yote kamposti nani Rayvanny?
Hakuna.
Hamna. Kwa inawezekana sio mtu muhimu sasa hivi kwenye maisha yake na ameamua kufanya maisha yake.
Mtu muhimu si kamsaidia kupata mtoto.
Kamsaidia vipi yani?
Yaani si baba mtoto wake.
Sio kamsaidia, wamepata mtoto.
Wamepata mtoto. Okay, sawa. Kwa hiyo na kama hii ni kitu labda kama kiki au nini haijaenda.
Ah, haijaenda. Kama ni kike haijaenda.
Kama ni kiki haijaenda. Lakini kama ni kweli imeenda.